Sana dadangu.
Lakini tunao ya jeshi letu.
Ibada hii inafunguliwa na viongozi mbalimbali wa kidini ili kuweza kuweka baraka za Watanzania wana Mwanza, wakazi wa kanda ya Ziwa, kuweza kuwaaga ndugu jamaa na marafiki.
Tuwaombee hawa ndugu zetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tunakuomba uwaweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako. Ee Mwenyezi Mungu uliyetukuka, tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa wapokee waja wako.
Husna Mlanzi, tulipenda kukuita Husnei kama jina lako la utani.
Wameweza kuwasimamia vyema na hatimaye mwisho wa siku shughuli hii tukaimaliza kwa amani na utulivu.
Ulitabasamu.
Leo
Yote hii inatokana na ukarimu wako, upendo na ushirikiano wako na wanahabari wenzako.
sio siku ya kulia sana, watu watulivu na tuendelee.
Johari Shani, nakumbuka wakati tukiukaribisha mwaka mpya wa 2022 ulinipigia simu ukiniuliza, kaka upo?
Asante vile vile kwa wanachama wa Chama cha Walimu Tanzania wilaya zote za mkoa wa Mwanza.
Nikakujibu nipo, lakini na mimi nikakutania. Nimekuona katika orodha kadha wa kadha, jina lako likiwa limeidhinishwa kwamba utauona mwaka 2022, ukaniambia asante kaka yangu.
Tena taasisi mbalimbali, wakuu wa idara mbalimbali za serikali, viongozi wa vyama vya siasa.
Nikitazama katika upande wa mkono wangu wa kuume, namuona pacha mwenzenu, mdogo wenu mliyekuwa naye safarini, Tunu Herman, yeye akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando jijini Mwanza, lakini pia yupo huko na mwenzake Van Charles ambaye naye anaendelea kupatiwa matibabu baada ya kunusurika katika ajali hiyo. Hivi hakuna jambo lolote mlilowanong'oneza Tunu Herman na Van Charles kabla ya kifo hiki? Tumaini letu ni kwamba lipo jambo mtakuwa mmewaeleza ili tuweze kuyaenzi mazuri mlioyaishi katika tasnia ya habari, lakini pia katika mustakabali mzima wa maisha yetu ya utamaduni wa Mtanzania. Na kwenda kuzungumza na baadhi ya wanahabari kufahamu maisha mlioyaishi.
Tutawakumbuka na tutawamisi sana, lakini tunaishi kwenye maono yao ya wenzetu waliotangulia. Walikuwa wanasimamia weredi kwenye vyombo vya habari. Msingi wa kwanza ni weredi na ukweli. Tunaijenga nchi yetu na sisi ni waandishi wa habari. Hatuna nchi nyingine ya kukimbilia bali ni nchi yetu. Tuandike habari zetu kwa kufuata misingi na weredi wa taaluma ya habari.
Naomba wale waajiri wote ambao wamewaajiri hawa marehemu, basi kabla maiti hajazikwa, kabla ya hao hawajazikwa, ya Allah, ya Allah, e Mwenyezi Mungu, jalia vichwa vyao, akili zao zifunguke, wawalipe.
Nape Nnauye, yeye ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia. Hapa anawaongoza Watanzania kuwasindikiza wapendwa wetu katika nyumba zao za milele.
Viongozi wangu wameguswa na jambo hili na wameniagiza tupitie ajali zote zilizohusisha wanahabari kwenye misafara, tuchukue hatua. Naamini kama sio kuzimaliza kabisa, basi tunaweza kuzipunguza kwa kiasi kikubwa.
Sana naomba wale ambao toka kwenye mstari kwanza waliokaa waache, alafu tutaendelea na taratibu.
Lakini pia akagusia suala linalohusiana na maslahi ya waandishi wa habari, hususan hawa ambao pia wametangulia mbele za haki.
Kama kuna mwanahabari aliyefariki kwenye ajali hii anakudai mwajiri, hakikisha umelipa na umeripoti kulipwa huko kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mkuu wa mkoa baada ya siku 7 ripoti kwangu, niambie ambaye hajalipa tushughulike naye.
Zungumzia hili li ajali na tuwaombe wananchi kwamba wananchi ndio wanaobebwa kwenye gari, tusiseme tu ni dereva kakosea. Na nyie wananchi ambao mlikuwa kwenye gari mnabebwa, mnatakiwa mumsimamie na nyie dereva. Kwa kweli tumepoteza wenzetu. Kwa sisi wanasiasa, mwandishi ni sehemu ya ofisi wetu.
Hawa vijana wamekufa wakiitumikia nchi yao, wamekufa kwenye msafara wa serikali. Mimi sioni shida kuwaita ni mashujaa, sioni shida kuwaita mashujaa, na ninaamini kwa imani yangu wote hawa, kwa imani yangu ninaamini mbingu zinafunguka juu yao.
Ni Mungu pekee ndiye tunayemkabidhi jukumu hili, kwa kuwa sisi binadamu kifo kimeumbwa kwa ajili yetu. Tuwaombee Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi. Amina.